Hello and welcome back to Obinna TV Updates. Of course, I'm here with Tumbili TV na niko hapa na teacher mwenyewe. Hi teacher.
Yo, wagwan wagwan.
Uko aje?
Yeah, man. Mi niko best. Labda wewe.
Niko poa. Mazingira day inakupeleka aje?
Mazingira day iko fiti, tunashukuru manzee, we give thanks for life bana. Though pia imekuja kwa point yenye pia kuna changamoto hapa pale.
Oh, I know. Maybe umepanda miti ama hujapata time.
Sijapata time. Sijapata time kufika nipande nini, lakini last year nilipanda mbili.
Oh, so imeshikilia this year.
So imeshikilia hadi ya hii mwaka.
Oh, that's nice. But though when hujapanda miti and stuff, just make sure your environment iko sawa. And apart from that, the reason why we are here today, guys, tuko hapa kwa kina Shalkido huku Ruiru na nimepata Kartelo huku. Of course, Kartelo was a friend. Niliona akipost TBT zao. Wacha tupige story tujue the friendship ilikuwaje na saizi pia itakuwaje. So Kartelo, ulijuana na Shalkido lini?
Nilijuana naye 2016. Tulijuana naye 2016. So kulikuwa na show ilikuwa inakuja Inooro TV, ilikuwa inaitwa Central Comedy Live. So nilikuwa hapo ndio naanza kwenda, mi nilikuwa naendanga auditions. So hizo siku za kwanza kwanza naenda audition, pia alikuwa anakam, alikuwa pia anajitambua, ako na talent, so alikuwa amekuja kukuwa part of the audition.
Aha.
So hiyo time, by the time anakam, mi tulikuwa tumeformingi ubeshte na Miracle Baby. Juu Miracle Baby pia alikuwa part of hiyo group ya Central Comedy. So venye alikaa mingi, I guess tu ni kufeel alifeel hawa ni maboy maybe wenye tunakaribiana kimiaka nini, so akakaa mingi kwetu akatengeneza friendship na sisi. So kutoka 2016 tumekuwa mabeshte all along.
Also from 2016 till now.
Hiyo time actually yeye alikuwa chuo bado. So venye alikujanga audition pale, ikakuwa wamemwambia haezi perform juu bado ako under 18, but because alikuwa so passionate about art na nini, yeye akuange tu anakam. So sometimes pia angepatiwa two extra roles hapo, maybe kuna video zinashutiwa hapo nini, akakuja akakuwa part of the Central Comedy family. Najua pia Central Comedy family pia wanamtambua mbaya, alikuwa tu part of sisi, but mimi personally tukaformingi friendship yenye iligo beyond hata hiyo show. So tulikuwa tunapatana hata nje, unacheki, so bado alikuwa kidato, so alikuwa kibro. Alikuwa kibro.
Meaning Shalkido alianza kujituma kitambo cause tunaona umesema pale alikuwa anakuja na baada ko high school anasoma pale, na pia tumeona passion yake of late amekuwa akijituma, so alianza kujituma kitambo.
Yeah. Alianza kujituma kitambo. Before hata achukue the name Shalkido akijitanga, alikuwa alitryingi comedy, of which pia alikuanga tu sawa na comedy, ni venye maybe alikuwa mdogo sana, maybe hakuwa ameelewa vitu mbili tatu about comedy, but alikuanga ana grow. Niseme ni a true artist, naweza muita a true artist. Alikuwa anapenda art, yani ilikuwa tu kwa damu. Alikuwa anapenda story na usanii sana, alikuwa msanii wa true. So he tried his hands in comedy, akatry hands zake in acting, nacheki. So hiyo time ni akiwa bado high school, na si Central Comedy peke yake, hata akiwa high school nilikuwa namuona bado anaenda talent shows zote zinatoka, kukiwa na talent shows zinahitajika, ma auditions za acting and all that. So alianza kujituma kutoka kitambo, nikaa alikuwa anajua this is my thing na naeza change life yangu through hii. So alikuwa msee mwenye alikuwa determined sana kutumia talent yake manzee kuachieve greatness kutoka kitambo, kutoka kitambo sana. Mi naongelea Shalkido kutoka form 2.
Aha. So Shalkido amekuja hapa amejituma, ndio huyo amejoin Silas Gang, Shalkido ako juu. Maybe when he was there on top, what was your relationship? Mlikuwa mnapatana bado?
Yes, tulikuwa tunapatana kwanza after Central Comedy 2016, 17 tuko kimoja, 18 tuko kimoja. Nakumbuka hata kuna time alinitianga ka advert, alikuwa ameongeanga na Madam wa Nibs kutengeneza ka advert, so akanitia, so bado tulikuwanga close. Then history ya Gengetone kukam kupick, hata ubeshte yetu sasa tukakuwa hata hapo ndio hata tulipatananga sana 2019 through 2020 tulikuwanga pamoja sana juu tulikuwa tunapatana kwa shows, walikuwa na perform. Remember hiyo ndio time pia mi ndio natokea, so nikitwa MC na hao wako pale kuperform, so tukapatana hata beyond stage bado mtaani tulikuwa tunapatana. Hata alikuwa part of my project yenye kuna project nilianzisha pale 2020 ilikuwa inaitwa Rieng Radio.
Alikuwa part of us, alikuwa anakuja home tunapiga mashoot, alikuwa pia hype MC mnoma, ni msee mwenye angekaa chini na DJ QMC Gogo nini, alikuwanga bado ako na hiyo. So kuna show alikuwa anatufanyia pale Rieng Radio, ilikuwa inaitwa Reggae Session with Shalkido. Yeah man. So tumekuwa na yeye through hiyo period yote 2019, through 2019 tulikuwa na yeye hiyo time wakiwa Sailors Gang, na hata after tu tumekuwa tuna link up, tumekuwa tunatembeleana. Yeah.
Of course ilifika a moment in his life, Shalkido akiwa chini akatokelezea pale asking for help, tukaona watu walicome through. Maybe did he talk to you at his lowest moments?
Tulikuwa tuna link up kwa Matenje, tulikuwa tuna textiananga, tunacalliana, but hiyo time alikuwa far, alikuwa outside Nairobi, so hapa pale tulikuwa tunabonga bonga tu, tulikuwa tunachapiana.
And of course pia mkaenda tena mkapatana sasa na bosi mmoja, all of you are under Oga Obinna. Maybe working again with him kutoka Comedy Arena tena mko under the Obinna Umbrella Show, kufanya kazi ilikuwaje?
Now ilikuwa moment moja noma sana. So tukiwa Monday pale tukishoot Zabe pale Samaki Samaki, so niliinformiwa anakuja interview, na tulikuwa tumekawiana sana, tulikuwa tumepoteana for some time, so nikabaki around. So venye alikam interview, kuna kuwa na moment before watu waingie interview, so tukaketi naye pale chini, tuka catch up, tukabonga, na alikuwa amebambika. Pia mi nikabambika sana kwa sababu si unajua mi nimekuwa kwa hiyo space ya Obinna for a while.
Oh yeah.
So saa zile alikam kwa hiyo space, hakukuja tu akiwa another artist mwenye amekuja kwa hiyo space, ni kibronje kutoka tene, unacheki. So nikicheki pia mahali penye najishikilia, pia kuna kibronje wangu mwingine pia amekuja akajishikilia. Manze nilikuwa nabambika sana juu nilikuwa najua Obinna ni msee mwenye tunaweza jishikilia hapo, ni place yenye tunaweza jishikilia. Nilikuwa najua hapo opportunities zitakam nini nini. Nilikuwa nimebambika sana. Vitu zilikuwa zinaanza kwenda tu fiti. Hata after now hiyo Monday yenye tulikaa hapo tukabonga na akakuja na akakuwa part of Obinna, tulianza tu kuchora mikakati mob. Juu sahii tuko the same area. So nilikuwa nagojea gojea panga pange mambo yake huko asettle settle, kuna mambo alikuwa anapanga panga. Tukipanganga pia hii pande ya usanii pia nini, alikuwa ameshachangamka, alikuwa ashaanza kuingia studio, alikuwa na projects alikuwa anadu. Yani ni time hii ndio ilikuwa sasa time, yani tulikuwa tu happy. Nilikuwa nimebambika sana, pia yeye mwenyewe alikuwa amebambika, yani vitu zilikuwa zinakaa promising sana.
And of course hapo hivyo mshapatana, you guys are under Obinna, Obinna amemsaidia pale. Then here comes a sudden tunasikia pale tena kidogo Shalkido amepata accident. Maybe at what point did you receive information?
So nilireceive the morning after the incident, so kuingia online ndo nilipata na post ya Obinna ya kwanza inasema Kibronje amepatana na accident hapo nini nini na ako hosi saa hizo. So ni asubuhi nikiamka, ilikuwa Sunday, nikiamka nilipatana na hiyo news. The first thing kuingia hivi Instagram nilipatana na Oga Obinna akiwa amepost. So ilikuwa shocking sana, hata yani hata mtu alikuwa tu shocked, si hata hakuwa anajua, yani hata kuna kitu ina run kwa mind nini, yani ilikuwa tu shocking juu hakuna msee alikuwa anategemea kitu kaa hiyo inaweza tokea at any point.
Yeah, sure.
Ilikuwa disturbing sana.
Then after that tukasikia tena rumors he's brain dead, akili yake imekufa, then kidogo kidogo Shalkido is no more. Maybe at the point will receive the news Shalkido is no more, what rang into your mind? How did you feel? How did you control it?
Ni kitu yani hata sijui hata mtu angedeal nayo aje, kwa sababu ilikuwa tu ndio nimefika mtaa kuingia hivi home ndio napata navutiwa simu naambiwa hayuko. So sijui ilikuwa tu emotions milioni tu zina run tu kwa mind yangu, unacheki, moments mingi, memories mob zangu mi na yeye nini, vitu mingi zina run, zile unaccomplished missions zenye tulikuwa tunapanga, yani vitu nilikuwa vitu 1 million manze zilikuwa zina run kwa mind, yani ilikuwa tu kuchanganyikiwa, ilikuwa Nilikuwa tu in a state of shock. Nilikuwa in a state of shock design yenye hata mtu alikuwa ashindwa ureact aje, uanzie wapi. So ilikuwa tough, ilikuwa tough. Hiyo nayo ilinipata. Iliniuma sana, iliniuma sana. Hiyo night manzee ilikuwa one of the tough, yani ilikuwa tough sana, ilikuwa dark sana sana hiyo night.
Apart from that, saizi we have accepted Shalkido is no more. But kuna vitu mingi sana kwa mtandao, people are talking, people are throwing blame games. Tumeona pale bosi wako Oga Obinna pamoja na Erick Omondi wanarushiwa mawe sana. Mara wengine wanasema bike ya Erick Omondi ilikuwa na swara, wanasema Obinna amepeana Shalkido. Maybe what can you tell these people wenye wanaongea kwa mtandao?
Manzee mi naweza sema authority ya life ya msee mwenye hupeana na mwenye huchukua ni Jah Jah, na God mwenyewe ndio anajua the reason behind all of this. So naeza jua wasee kwanza wenye wanabonga mbaya ama wanasema, "Oh, it's kind of a sijui ni ritual ama sijui ni nini," manzee. Hizo si vitu zenye wasee wanafaa kuwa wakibonga hii time. Hii time kitu yenye inafaa kuwa important sana ni ku protect legacy ya boy wetu na ku come through for him in every way possible, kwa sababu alikuwa breadwinner pia wa familia yake. Kuna familia ameacha manzee. Alikuwa pia na impact kwa so many Kenyans manzee, ni wasee wengi alibamba na hizo ngoma zake. So sahii si time manzee ya cheap talk. Sahii si time ya cheap talk. Tuachie Jah Jah, unacheki, kwa sababu hawa wasee wote walikuwa na pure intention, unacheki.
Yeah.
The fact that Kibro mazee, space ya Obinna already ilikuwa ishaanza kuwork wonders kwa maisha yake, unacheki. Alikuwa ana appreciate every day, ilikuwa ishampatia stability mdogo mdogo tu, ilikuwa tu work in progress, unacheki. So intentions za Obinna zilikuwa pure, intentions za Erick Omondi zilikuwa pure. So wasee wapunguze tu mambo mob manzee for the sake of legacy ya huyu kijana manzee, na respect na pia kurespect familia. Wasee tu waache mambo mob, unacheki. Mi sijui, yani hiyo story ilinikasirisha sana, yani mi nilijam mbaya kwa sababu mi najua Obinna pia. Personally nimekuwa najuana naye for a while, for the better part of this year, na mi nimecheki ni msee anatambua God, ni msee prayerful, ni msee ana fight so many silent battles, unacheki. Ni msee mwenye angechoose pia kuto help, angetaka angechoose tu aende aishi tu maisha yake. Ni watu wengi sana waukosa kusaidiana na wanaenda tu na wanakaa tu maisha yao tu hivyo bila kusaidia mtu, unacheki. But since yeye pia ni msanii na ni mwenye alianza hii usanii kutoka akiwa kijana mdogo sana, anajua the struggles zenye zinacomingi nayo na anajua venye hii journey hukuanga tough. So alikuwa anatry tu kucheza part yake. Erick Omondi pia alikuwa anajaribu tu kucheza kiee. Yeah, so tucheze tu chini for the sake of the family na Kibronje na pia juu ya future pia. Yeah, man.
Maybe tukimalizia, my last question. We saw the other day venye Shalkido alituacha. The celebrities na these big names walipost, most of them posted their conversations with Shalkido. But saizi tumeona paybill imetoka na kido watu wachache tu ndo wamepost paybill.
Sasa hizo pia ni mbaya mbaya. So mtu akiposti screenshot, intention yake ilikuwa kuonyesha how close tulikuwa na huyu msee ama venye alikuwa amenitambua. Na iko sawa juu Shalki na yeye hautasikia msee yoyote akisema ati Shalki ati oh. Alikuwa roho safi, alikuwa mjamaa full of respect na alikuwa mjamaa mtrue. Unacheki? So kama mna post screenshot kutaka kuonyesha huyu jamaa alikuwa mtrue, sawa, msimame na yeye hata after. Hii paybill imetoka mazee, pia hiyo muipush. Pia hiyo paybill mazee, juu sahi mahali vitu ziko sahi ni lazima tu protect legacy ya Kibronje. Lazima pia tu protect the family anaacha behind, kwa sababu ameacha mjunior, ameacha family behind pia yenye ilikuwa inamtegemea. Sahi kelele mingi Tupunguze tu na watu wasi lose focus. Nasikia hii story inakuja pia, story zingine zina water down zingine, unacheki? So hivyo hivyo tu venye watu walichangamkia tu screenshot, unacheki? Hivyo hivyo tu venye watu walichangamkia screenshot za kuonyesha tulikuanga tunabanja na huyu Morio, hivyo hivyo pia paybill hivyo hivyo, unacheki? Kwa sababu tunahitaji support, tunahitaji kusupport huyu Morio. Yani unajua legacy ya Shalki ni big sana, unacheki?
True.
Jina yenye aliacha ametengeneza ni big sana, network yenye aliacha ametengeneza ni big sana, unacheki?
Yeah.
Wasee wasi lose focus, wasee hizo stories zingine zote huo za kujaribu kuonyesha nani alikuwa kwa life ya huyo kijana more than mwingine, hapana. Hiyo ni sawa, hiyo imeshaisha, but sasa paybill wasee wachangamkie hiyo paybill, unacheki? Tusukume as much as possible, tupige kelele manzee for the family inabaki wakae wakijua manzee kijana wetu alikuwa legend, unacheki? Support kama hadi wasee wajue kijana wetu alikuwa legend manzee. Hakuna lingine mimi naweza omba wasee ni support, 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 support. So the same way bana jo mlichangamkia hii story kupost ma screenshot hivyo hivyo. Hivyo hivyo tu kama ulipost screenshot bana, paybill pia weka. Peleka watu tu na rada. Usionyeshe tu, ukionyesha tu chats zenyu pia haitasaidia msee. Hiyo ni kujiempower na jiempower as a brand. Lakini saa zile umesunda paybill pale una play part kwa kuprotect legacy ya boy wetu. Nacheki? So wasee support, wasee pushini paybill manzee, pigeni tu kijana wetu kelele. Hii ndio time anawa need peke yake, unacheki? Hii time anawa need sana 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 sana, unacheki? So kama ulikuwa mko na unfinished project, hiyo ni sawa. Kama mlikuwa na unfinished business, hiyo ni sawa. But saa hii to stand pamoja, to support, to raise the family do. Ndio pia mjuni asome, unacheki? Alikuwa na work hard hivyo vyote, alikuwa anajituma hivyo vyote na hii usanii kwa sababu kuna life alikuwa anataka kupea family yake, unacheki?
True.
So sahii kwa sababu hayuko normal na hakuna msee mwenye atafeel hiyo gap yake mazee, na waomba tu to make sure mazee huyu mtoi ameishi life yenye budake angetaka kuishi, na huyu mtoi asome fiti, na familia yenye imebaki pia mazee wa feel legacy ya boy wetu tu alikuwanga amebuild. Aliwakia, alikuwa amejituma sana.
Okay, thank you so much for your time. Guys, that has been one on one with, of course, Kartelo. Till next time, guys. Bye bye.